Ya kipekee ambayo nilifananisha kama vazi la mwanajeshi. Baada ya kutoka huyo akashindana nao, akashindana nao kwa muda mrefu sana, yaani kwa muda mrefu sana sana. Aliposhindana nao akawapiga wote. Baada ya kuwapiga wote, kwa sababu hawakuwa wanashindana hivi kama mnavyojua, yani wanashindania juu, wewe unakuwa unaangalia tu, wako juu wanapigania huko, yaani anakuwa kama kuna vitu yani wale wanaagiza vitu, yani unaviona kabisa kama mishale, lakini unakuta yani kama vile radi vile inavyotokea vile ndio wanaagiza. Wakiagiza sasa, usipokwepa kupata tayari hapo hauna tena cha salia mtupu. Wakashindana wakashindana. Sasa yule ikaonekana alikuwa mwepesi sana, anakwepa sana mpaka akawashinda wote. Wakatoka kule juu wakafika wamelala chini wakaanguka. Yeye akatoka kule na yeye anataka kuanguka kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameshazidiwa, anataka kuanguka, lakini akajihami anataka kuanguka, akajigeuza, sijui alijigeuzaje, akafika amesimama namna hii, yani kama mwanajeshi, na akafika amenyoka kabisa, wala kama hata hajatoka kwenye mashindano. Baada ya kitendo hicho, yule ambaye alikuwa kiongozi wao akaghadhabika sana. Sasa yule aliyekuwa amenishikilia ndio ilikuwa inaonekana sasa yani ndio mkuu kuliko hata wale wote ambao ile jeshi yote iliyokuwa linapigana kule juu. Akatoka kule sasa akaniachia. Kwanza kabla hajatoka, kuna sauti ilisikika, na hiyo sauti ilikuwa ni ya askofu akiwa ananiita kwamba nirudi. Sasa wakati ananiita, mmoja wao yule ambaye alikuwa amevaa nguo za kijeshi akatoka pale anakimbia haraka, akaja akazuia ile sauti.
Amina.
Alipo
Hebu sikia, umesikia hiyo? Wakati naomba nasema njoo, malaika wa Bwana anafanya nini? Nakumbuka. Endelea.
Amina, akazuia ile sauti. Baada ya kuzuia ile sauti haikusikika tena. Alipoizuia akarudi pale. Sasa wakati anarudi pale, yule ambaye alikuwa amenishikilia nikaona ameghadhabika ghafla. Kwanza kabla hajaghadhabika alinipa kucha fulani hivi, na hizo kucha zilikuwa ni ndefu sana. Akaniambia kwamba hizi baada ya siku 70, kwa sababu kule 70 ina maana yake, na kule kama vile mnavyosema si nyewe utatu, utatu mtakatifu wao kule ni 7. Kwa hiyo 7 maana yake 70, na 70 ni siku 70 za majini au mashetani. Sasa baada ya kughadhabika, ile alikuwa ameshanipa hizo kucha, akaniambia kwamba baada ya siku 70 yani utarudi kama ulivyokuwa, utarudi katika nafasi yako, na ukirudi tena yani hutakuwa tena pale ulipokuwa, utakuwa zaidi ya pale, yani kama mara mbili, naona kama mara mbili ya pale nilipokuwa. Baada ya hapo baada ya kuniambia yote hayo, hizo kucha kweli akaziweka na alizitoa, askofu pia hapa aliziona. Na
Wanakumbuka waliokuja Jumatano nilifanya maombi na nikawa ninazitoa kucha kwa sababu ni maelekezo ya Bwana. Amen.
amena. Baada ya hapo yule ambaye alikuwa amenishikilia akatoka pale ana ghadhabu sana, anampata yule aliyefanya kitendo kile cha kuwa je, hawakufa lakini yani kama vile mtu ambavyo unaweza ukapigwa mpaka ukawa yani huna hata la kujitetea, yani huwezi hata kusimama. Sio kwamba walikufa, hapana. Sasa akatoka huko anakuja anamfuata yule ambaye alikuwa amevaa nguo za majeshi. Kumbuka na yeye pia ametoka kule yuko hoi, ameshachoka. Sasa baada ya kuona kitendo hicho akafika pale akataka muendee yule kiongozi wao amzuru. Sasa wakati anataka kumwendea, anataka kutua tu chini, wakakutana na huyu ambaye aliwapiga wale wote akawaangamiza. Wakakutana juu kwa juu. Baada ya kukutana, yule ambaye alikuwa anatoka kula na hasira akampiga yule aliyekuwa amevaa nguo nyeupe, akambahatisha kweli, akampiga kipigo kibaya sana, akatoka kule juu, ila anataka kuanguka, sijui alifanyaje fanyaje tena, nikashangaa yupo tena juu. Akaanza kushindana naye, akashindana naye, akashindana naye, akapigana naye muda mrefu sana kuliko hata ule ambao ulitumika kuwapiga wale majeshi wengi. Alipigana nao naye muda mrefu sana, akapigana naye, akapigana naye, hatimaye alimpiga pigo fulani hivi, yani alimpiga, yani yule ambaye amevaa nguo nyeupe alishuka chini, yani ameshaishiwa na nguvu, lakini si nguvu alizipataje tena, Akatoka huko yuko kasi, akafika anaunganisha na kipigo hapo. Baada ya kumpiga hicho kipigo, yaani alienda tunamuona mpaka anakuwa kama sisimizi. Alikuwa ni jitu, so mtu jitu, anakuwa kama sisimizi. Yaani yuko anaenda tu kwa kipigo hicho, anaenda mpaka anakuwa kama sisimizi, mpaka zaidi ya sisimizi, mpaka zaidi ya nyota, mpaka yaani akapotea kabisa kwa namna kama hiyo.
Monitor.
Na yule aliyempiga kipigo hicho akatoka kule akataka kufika amelala ameanguka kwa sababu ameshachoka, lakini sijui alijigeuzaje tena akafika amesimama wima namna hii. Baada ya hapo yule kiongozi wao sasa akainuka. Alivyoinuka akasema kwamba sasa yani hii mimi siwezi nikakubali kushindwa kirahisi namna hii. Yaani wewe huwezi ukanishinda hata siku moja, kwa sababu wewe kwanza wewe ni binadamu tu. Sasa aliposema binadamu tu sikuweza kuelewa labda alikuwa anamaanisha, lakini baadaye ndio nilikuja kuelewa kwamba aliyekuwa anafanya vita ile hakuwa mtu mwingine bali alikuwa ni askofu, japo ilikuwa ni picha ya sura nyingine. Ngoja niendelee. Baada ya hapo akasema nataka, siwezi nikashindwa hata siku moja mimi. Akasema sasa mimi nataka nipambane na wewe mwenyewe. Anamwambia sasa yule mkuu wao. Yule mkuu wao akamwambia hamna shida. Akasema,
Kwa hivi mkuu wa jeshi la shetani anamwambia mkuu wa jeshi la Bwana.
alipomwambia hivyo akasema sawa, hamna shida, ngoja kwanza tuanze kwanza. Yule aliyekuwa upande wa pili akatupa ile fimbo yake ikawa joka kubwa sana. Baada ya kutupa ile fimbo, yule ambaye alikuwa na ile fimbo ndogo ambayo ipo kama yule mtu wa kushikia mwamvuli, na yeye akatupa ile fimbo. Baada ya kutupa ile fimbo na yenyewe ikawa nyoka. Sema yeye haikuwa nyoka kubwa, lakini ilikuwa nyoka tu ya wastani, lakini ile ya upande wa pili ilikuwa ni kubwa sana. Baada ya kutupa ile nyoka kwanza, wakati haijawa nyoka ile ya upande wa kwanza ilikuwa kwanza damu. Alipoitupa tu ikawa damu. Sasa ile damu ikawa,
Na upande wa kwanza ni upande wa jeshi la Mungu aliye hai.
sikutambua kweli kwamba ulikuwa ni upande gani.
Amina. Amina.
Amina. Baada ya kutupa ile nyoka, ile fimbo ikawa kwanza damu, ikawa inaifuata ile nyoka kubwa ile. Sasa ile nyoka ikawa inakimbia inakwepa ile damu. Bahati mbaya, au naweza kusema bahati nzuri, lakini kwa upande wa kule ni bahati mbaya sana. Ile damu ikaipiga ile nyoka mgongoni. Baada ya kuipiga ile nyoka mgongoni, ile nyoka ikaona kuna kiasi cha nguvu kimepungua. Kwa sababu mpaka sasa hivi nikikutana na wewe hapo ukiwa ni mchawi na kufahamu vizuri sana, kwa sababu bado macho yale bado ninayo. Naona nikikutana na mtu mwenzangu namuelewa kabisa kwamba huyu yuko sehemu hii na yuko.
Jamani, alishaniambia, kwa hivi nawajua.
Amen.
Kwa hiyo kaeni mkao wa vita.
Amina. Yes.
Endelea. Baada ya damu kuishika nyoka.
Baada ya damu kuishika ile nyoka, sasa ikaonekana kuna kiasi cha nguvu imepungukiwa. Baada ya kupungukiwa kiasi cha nguvu fulani, yule aliyeitupa ile nyoka upande wa kwanza kaenda akaishika, akaigusa ile damu. Alipoigusa mara ikabadilika sasa ikawa nyoka, lakini ilikuwa tu nyoka ya kawaida. Yaani naweza kusema ilikuwa nusu ya ile nyoka ambayo ilitoka upande wa pili. Baada ya hapo wale nyoka sasa wakaanza kushindana, wakapigana kwa muda mrefu, yaani kuliko hata wale walioanza kupigana mwanzo, yaani ulikuwa muda mrefu zaidi na zaidi. Wakashindana wale nyoka mpaka nilishuhudia kwa macho yangu mawili nyoka wanatokwa na jasho. Yaani sijawahi kuona kitendo kama hicho wala kusikia hata kwenye vyombo vya taarifa za habari. Nikaona yule joka mkubwa yule anatoka jasho jeusi kama, yani zaidi hata ya mkaa, mara mbili ya mkaa. Sasa yule nyoka wa upande wa pili alikuwa anatoka na jasho yenye yani jasho kama damu, yani anadondoka matone chini, unaona kabisa kwamba hii ni damu kabisa, na huyo ni nyoka. Hayo ni mapigano tu. Sasa baada ya muda, baada ya pigano hilo, yule nyoka ambaye alitoka upande wa kwanza ambaye alikuwa ni mdogo akafanikiwa kummeza yule nyoka mkubwa.
Oh, haleluya.
Alipommeza
Unacheza na fimbo ya Mungu wewe. Amina.
Amen. Alipomeza yule ambaye alikuwa ametoka upande wa kwanza akaenda akamshika yule nyoka kwenye mkia, mara nikashangaa na kuwa ile fimbo yake kama ilivyokuwa. Lakini sasa yule wa upande wa pili fimbo yake ikaonekana haionekani tena, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni nyoka. Sasa baada ya kumezwa na yule nyoka, yeye ikaonekana ni mjanja, akaenda kushika ule mkia wa ile nyoka kabla hata hajamtapika. Baada ya kumshika tu ikawa fimbo tu kama ile aliyokuwa nayo. Sasa yule wa upande wa pili akasema hamna, mimi siwezi nikashindwa kirahisi hivyo, kwa sababu najua nitakuwa yani nimepoteza yani maelfu ya watu, unaona, kulingana na watu ambao nimewaangusha. Kwa sababu kama hapa nikishakuja hapa nikafanikiwa tu nikampiga huyu, na maana nyie wote tayari mnakuwa ni wa huko, yaani wote hata kama mnasali nyie mtakuwa mnasali, mnaona kwa mko mnasali mko sawa tu, hamna shida. Lakini sasa yani kila kitakachokuwa kinatoka hapa nyie yani mnafuata hicho kama vile punda anavyoendeshwa njia yote ile na anapita nayo amriwa na yule dereva wake. Sasa baada ya hapo kwa ikaonekana kwamba atakuwa amepoteza maelfu ya watu akishindwa shindano hilo. Baada ya nyoka huyo kumezwa, ikaonekana anasema kwamba hawezi kushindwa kirahisi, bado anaendelea. Akawa anamuomba yule wa kwanza kwamba sasa ninaomba unirudishie fimbo yangu ile unipe, hii kwa hapo imenishinda, lakini bado mimi ninaendelea.
Kwa hivyo hayo ni mazungumzo ya wale wakubwa wa pande mbili, ndio
Sasa yule wa kwanza akamwambia, sikumbuka alimwambia hata neno gani, lakini alimwambia kwamba usimjaribu. Alisema kwamba imeandikwa, hakusema usimjaribu, akasema imeandikwa kwamba usijaribu. No, alisema kwamba imeandikwa usishindane na mtu ambaye anakushinda. Yaani unafahamu kwamba mimi naweza nikakushinda, lakini unataka kushindana na mimi. Hili ndio limekuwa funzo lako. Akamjibu hivyo. Baada ya kumjibu hivyo, ikaonekana amekosa la kusema. Yule wa upande wa kwanza akarudi akakaa kwenye kiti akasema, usiende kukaa, mimi nataka mimi mwenyewe huyu nishindane na wewe ambaye ndio unaonekana ndio huko upande wa hawa wanne ambao uko nao. Yule wa kwanza yule akacheka kwanza, yaani yule wa kundi la kwanza, kiongozi wa wale watu wanne na yeye akiwemo watano, akacheka kwanza kidogo.
wanne.
Baada ya kucheka akamwambia kwamba yaani mimi siwezi nikashindana na mbweha kama wewe, ila tu yani kwa kukudharau mimi nakupa huyu aliyetoka kushindana na unamwona kabisa amechoka. Kwanza kabla hata hawajafika huko, yule ambaye alishindana sana kuliko wale watatu alienda akawa anawapiga mara tano, yani kama anawapa power fulani, anawapiga mara tano anainuka, akimpiga mara tano anainuka, akimpiga mara tano, wote wakainuka na wakawa kama walivyokuwa mwanzo. Sasa baada ya kuamua kwamba mimi siwezi nikashindana na mbweha kama wewe, ila sasa kwa kukudharau nakupa huyu aliyetoka kushindana huko, ambaye unamuona kwamba amechoka, huyu sasa ndio nakupa ushindane naye. Baada ya kutamka maneno hayo sasa akasema yule upande wa pili naye pia akacheka kicheko cha kumdhihaki yule wa kwanza. Akasema sawa, ngoja sasa nikuonyeshe huyu nitakapomkatakata vipande na kuwapa ndege wa angani. Yaani yule wa pili anamwambia yule wa kwanza kwamba ngoja uone huyu naye mkubali nitakapomkatakata vipande vipande na kuwapa ndege wa angani. Lakini haya kwenye ile haya kwa ambao niliwaelezea haya sikuyaeleza kwa sababu niliambiwa kwamba nisiyaseme haya, kwamba nitayasema kila mtu kila anasikia haya. Akasema kwamba atamkata vipande vipande siku ya sasa. Alipomwambia kwamba atamkata vipande vipande, yule wa upande wa kwanza kiongozi wao akamwambia kwamba sawa, maneno mengi ya nini, tupate nini vitendo.
Yeye alijifanya kuwa ni nani? Vipande vipande na kuwa chakula cha ndege wa angani. Ni nani alitamka maneno haya na akamdharau nani?
Sasa baada ya kutamka hayo wakaingia sasa ulingoni angani. Yule wa kwanza kwanza akataka kutangulia yeye. Sasa yule aliyebaki huko ambaye kwanza ameshashindana sana, inaonekana ameshachoka, Akawa anamshusha, na maana yeye ndio inabidi kwanza atangulie kwenda wapi? Juu. Na hapo yule wa upande wa pili ndio aanze. Sasa kizaazaa kikawa hapo, timu hili likawa hapo sasa. Sasa yule ambaye ametangulia akawa sasa anamvuta, lakini mimi nilikuwa naona tu namna anavyomvuta, kwa sababu pia hayo nilikuwa ninayafahamu na bado ninayafahamu. Akawa anamvuta, yaani yeye unaona kabisa kwamba yuko anamvuta hivi, lakini pale kuna nguvu yuko anaitumia, nguvu nyingine ambayo kama una macho manne huwezi ukaiona hiyo nguvu, kwa macho mawili haya huwezi ukaiona. Akawa sasa anamvuta, akawa anamvuta, yaani yule kule juu anamvuta apande, yule chini ionekane kwamba yeye ndo katangulia, na huyu wa chini pia anamvuta ashuke chini, ionekane kwamba yani ameshuka, afu huyu sasa, huyu wa upande wa kwanza ndio ionekane ametangulia kwenda juu. Sasa timu ile likawa hapo, wakashindana wakashindana, lakini bahati mbaya au nzuri, yule wa kiongozi wao ikaonekana akazidiwa, akashuka chini, akafika na anguka, yani kama niseme kama gunia, akafika na anguka kama gunia chini. Baada ya kuanguka, yule wa upande wa kwanza akawa sharp, yani anatangulia tu na yule kashainuka kashamfuata. Kwa hiyo ikaonekana yule wa upande wa kwanza ndo katangulia kwenda kwenye uwanja wenyewe, ila uwanja uko angani, na huko ndo kuna wale Wamedi na Waajemi. Lakini wewe ukiwa unaangalia hivyo utaona kwamba ni sehemu tu ya karibu, lakini wako mbali sana. Sasa baada ya kwenda huko, tukawa tunashuhudia hivyo, wakaanza sasa kushindana, wakapigana kwa muda mrefu, yani kuliko yani muda ambao wote ambao umepita, yani mashindano yote ambayo yamepita, yani muda ukawa mkubwa zaidi, yani kushinda hata mashindano yote ambayo yamefanyika. Sasa yule wa upande wa kwanza ikaonekana amezidiwa nguvu, akashuka chini. Baada ya kushuka chini, ila anataka kuanguka, sijui nini tena kilimuongezea nguvu, akapanda tena kwa hasira. Ila anapanda kwa hasira, akafika akampiga pigo moja la usoni. Alipompiga pigo hilo la usoni, akatoka kule akaanguka chali kama mtu aliyekufa. Baada ya kuanguka chali, tukageuka joka kubwa, yaani ni joka kubwa kama lile ambalo niliwaambia huwa ndo tunachukua chumvi kule, mafuta, kulingana na mtu unavyotaka wewe utumike kwa ishara gani. Kama ukitaka kutumika kwa mafuta ni wewe tu unaamua, si kazi yetu ni kwenda tu kuchukua pale. Kwa hiyo nikaona ni mfano, yani ile joka ndio ambayo kama tunakuwa tunachukua hiyo vitu ni mara mbili sasa ya pale. Kwa hiyo utaona lilikuwa ni joka kubwa sana. Baada ya kugeuka nyoka, ikaonekana sasa wale waliokuwa pale kabla hawajaanza mashindano, na yeye alienda kuwapiga mara saba kama vile alivyofanya huyu aliyowapiga mara tano, yeye akaenda kuwapiga mara saba. Nao pia walikuwa wameshaamka wana nguvu zao kama walivyokuwa, na wao walikuwa wanashuhudia kilichokuwa kinafanyika.
Lile kundi zima likapata nguvu.
Kwa hiyo upande wa pili na upande wa kwanza wote walikuwa wameshapokea nguvu, walikuwa wanashuhudia. Sasa baada ya kitendo hicho, wale wa upande wa pili kila mtu kwanza kabla hawajaenda, yule aliyekuwa amekaa kiongozi wao akasema kwamba umeshindwa hujashindwa? Yaani anamuuliza yule nyoka. Yule nyoka nikashangaa, sijawahi kuona nyoka anaongea, japo kuna ndoto fulani hivi kama nadhani nitaielezea siku za mbeleni, niliwahi kusikia pia nyoka wakiwa wanaongea, nyoka wawili. Na pia kwa mara nyingine tena nikaona huyo joka kubwa anatamka maneno kama ile bangili lililogeuka konokono kule Chanika, kama nilivyokuwa natamka maneno linalia kama paka, na nilishangaa pia kuona huyo nyoka mkubwa anaongea. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe hakuwa nyoka, alikuwa sijui nisema alikuwa ni kitu gani sasa, lakini alikuwa anaongea sauti kabisa kama mwanadamu. Akamuuliza umeshindwa hujashindwa? Akasema bwana nimeshindwa, ila sasa akasema nitaomba tu kitu kimoja, kwamba kwa sababu nimeshindwa basi, yani akasema kwamba yani basi yani uniachie tu hata kidogo tu. Sasa sikujua alisema kwamba mwachie nini, akasema uniachie hata kidogo tu, kwa sababu kwanza nimekula hasara kubwa sana. Umeona alivyomwambia hivyo, akamwambia kwanza kabla tu ya yote haya, ngoja kwanza nikuonyeshe uliyekuwa unashindana naye, kwa sababu wewe macho yako, yani akili zako wewe zinapofika mwisho kwamba wewe una uwezo, mimi ndo akili zangu zinaanzia hapo kwenda mbele. Sasa ngoja nikuonyeshe yule kuwa unashindana naye. Akanyosha kiganja chake cha mkono, aliponyosha hicho kiganja kikaonekana kama yani hicho kiganja yani kikageuka kama tuseme screen flat, yani Yaani unaona, yani kwenye kiganja kama vile kuna movie tuseme namna hiyo. Ikaonekana kwamba walikuwepo watu watano. Alikuwepo huyu hapa askofu, na alikuwepo mama yule pale, kwamba simfahamu, nilimuona lakini kwamba alikuwa ni yule pale, na akawepo pia na huyu hapa katibu, na huyu hapa alikuwepo pia na baba mdogo Steve, sikumbuki pia mwingine alikuwepo pia na mzee Pana kule, lakini yeye alikuja kuonekana baadaye. Lakini kwa hiyo movie ya kwanza walionekana kwanza hawa watu ndio wataja hapo. Sasa ikaonekana walikuwa yani walivyokuwa wanatangia mwanzo walivyochoma bangili nilizokuwa nazo kipindi cha nyuma kabisa, nilipokuwa ndo nimeanza kuingia huko, walivyokuwa wanazichoma dawa walizokuwa wanazichoma walizokuwa wanatumia kipindi kabisa cha kwanza, nadhani wanazifahamu na ambao walishuhudia waliziona hizo dawa nilizokuwa natumia kipindi hicho, na zenyewe pale zikaonekana, na kila maombi yakawa nasikika walivyokuwa naomba, na mpaka yale ambayo malaika anaenda kuzuia yakaonyeshwa pale, na mimi nikayaona kabisa kwamba kumbe kule walikuwa wanaomba, kumbe ndio maana yule malaika anaenda kuzuia, kwa sababu kama ile sauti ingeendelea kusikika, inaonekana sasa yule aliyekuwa amenishikilia kwanza alianza kama kuishiwa nguvu fulani.
Amina.
Sasa yule malaika ikabidi awahi kuzuia nini ile sauti. Sasa baada ya kuona tu ile sinema akasema sasa uliokuwa unashindana naye huyu hapa. Walijipanga yani kama mstari watu watano, yani kama vile walivyokuwa wale watano wa upande wa kwanza walikuwa wamevaa makanzu meupe, na wao walikuwa watu watano kama nilivyowataja hapa, kila mmoja yani chini, ila huyu ndiye alikuwa juu ya wale wote ambao walikuwa wamejipanga kuanzia chini.
Kwa hivi ina maana tunapoomba na kuamuru malaika wanafanya kazi kweli. Ukisema piga wanapiga kweli. Ukisema yeyusha wanayeyusha kweli. Amen.
Amina. Baada ya kuona hiyo sinema ilivyoisha, akasema sule kuna shida naye huyu hapa. Akanionyesha kwamba huyu ndiye alikuwa anashindana na lile kundi lote, akifuatiwa na hawa ambao walikuwa chini yake, kwamba hawa ndio ulikuwa huko unashindana nao, lakini wewe ulikuwa hujafahamu unashindana na. Sasa nimeamua nikufungue macho uone ulikuwa huko unashindana na uone kwamba wewe una nguvu ndogo kiasi gani mpaka unashindwa na mtu kama huyu hapa. Sasa je, ningelikuwa mimi ndio ingekuwa zaidi kama huyu amekushinda, huoni hata aibu? Sasa baada ya maneno hayo ya dhihaka, lile joka likatoka pale, naenda taratibu taratibu, kwa sababu ilikuwa joka kubwa sana, yani linajivuta mdogo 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 mdogo. Baada ya kutoka pale, yale makundi yaliyokuwa upande wa pili, kila mmoja akawa anapita njia yake. Yaani unaona mtu anatoka hapa anakimbia kama pale mbele anapotea, mwingine anapotelea huko, mwingine huku, mpaka wote wakaisha ile kundi kubwa. Baada ya kuisha ndo akaja sasa. Ilichukua muda mrefu sana, kama ulivyoona ushuhuda wenyewe umekuwa mrefu sana. Baada ya mambo hayo kupitika, ndo akaniagiza ujumbe fulani hivi kwa watu wawili ambao sitawasema, lakini nishamwambia askofu, na huo ujumbe ikaonekana ni wa kweli kabisa na umefanyika kabisa hivyo, na baadhi ya watu pia wakakiri kama nilivyokuwa nimeagizwa. Kwa hilo ikatosha.
Hakika Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia mambo ambayo wakati yeye amelala pale yalitendeka kanisani. Kwamba nenda kamwambia askofu kuna 1 2 3, askofu atajua. Na mimi nikathibitisha kwa sababu yalitokea. Amen. Huyo ni Bwana.
Amina. Baada ya kuniagiza huo ujumbe kweli nikaufikisha kama ulivyonenwa kule, nilivyofikisha ikaonekana ni kweli. Baada ya kuniambia huo ujumbe, akawa amenipiga kichwani. Baada ya kunipiga kichwani, wao wakapotea, na mimi sasa ndio nikaanza kujihisi kwamba nipo sehemu nimelala. Sasa baada ya kujihisi kwamba nipo sehemu nimelala, ile naamka sasa najishangaa nipo kanisani nimezungukwa na watu hapa. Sasa nilipoona nimezungukwa na watu, nikakumbuka kwamba kweli kwa mara ya kwanza nilipanda gari na kuja kanisani. Sasa sikutambua kwamba nilifikaje kanisani, ndio nikakumbuka kwamba kumbe mara ya kwanza kweli nilitoka nyumbani na kuja kanisani. Kiufupi ushuhuda huo ulikuwa namna hiyo. Amina.
Amen. Shangilia Yehova kwa makofi. Haleluya.
Hivyo ni vita vilivyopiganwa. Amen. Vilivyo. Sasa aliniambia mambo matatu, mawili siyasemi kwa sababu mawili yanakuhusu wewe uliyetenda kitendo kibaya, yanakuhusu wewe uliyesema neno baya, yanakuhusu wewe ambaye unakuja madhabahu kucheza. Na mimi nilikuwa alivyoniambia na ikathibitika. Lakini la tatu aliloniambia ndilo lile nililowaambia ya kwamba ninasikia moto na nasikia nguvu, tunaweza tukalala, si ndio? Na baadaye nikaona nguvu yangu sasa imekwisha. Nasema akamwambia askofu, tulikuwa tunapigana lakini tunamtumia yeye kwa sababu lazima aamuru. Wewe uliwahi kuniona vile nasema tulieni, msiombe? Uliwahi kuniona naenda madhabahuni pale ninapiga wakati ibada inaendelea? Sijawahi fanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hayo aliyasema wakati si alikuwa amelala kule. Amen. Huyu Bwana anakufahamu, anakujua. Na wote watendao uovu Bwana anawaweka wazi. Kama unakuja mahali hapa kucheza na Bwana, utakutana na mkono wa Bwana. Kinywa chako kinene yampendezayo Bwana. Madhabahu hii sio madhabahu ya kuchezewa. Na niseme ni bahati nzuri kwenu na ni bahati mbaya kuzimu, kwa sababu mimi sitafuti tena mambo ya dunia. Amen. Wameanguka watumishi wengi na mimi ninasikitika kwa kuwafahamu kwa sababu ya kutafuta mambo ya dunia. Ridhika na ulicho nacho. Kuzimu imepata pigo. Wote wanaoingia kwenye makanisa hayo wanamwabudu shetani. Wanachapa. Wanaona wanahudumiwa na mchungaji, kumbe wanahudumiwa na nyoka. Wanaona wanaombewa, wanaguswa na mchungaji, kumbe wanaguswa na nyoka. Wanaona wanapewa sijui chumvi ama maji, imetoka wapi? Kuzimu. Ni nani atakwenda Yerusalemu mpya? Ndio maana Yesu hakusema wengi wataingia mbinguni. Akasema wanaoiona ile njia ni wachache. Wengi watatamani lakini hawata. Hiyo ni vita. Na kama nilivyosema, kwa Jumapili nyingine tatu ataendelea kusema mambo mengine mengi. Hii ni sehemu labda moja tu, labda 20% ya 100% ya mambo ambayo alikuwa akiyatenda. Kanisa, simama juu. Mtu ambaye kwa umri huu ametumiwa kuangusha watu, na hata hayo makanisa ya PMC akiniambia ni kweli, na mimi najua ni kweli, na hivyo ndivyo ilivyo, lakini mimi kwa hekima niliyo nayo hawatajua, maana hawatajua ya kwamba waliangushwa. Amen. Lakini watajua ya kwamba hawasimami katika njia ya huu ujumbe, lazima ufike. Na anatamka hapa kwa sababu lazima shetani ashindwe. Anatamka maneno haya kwa sababu lazima apokee utakaso, akili yale aliyoyatenda. Kama ameangusha makanisa mawili ya PMC, kama ameangusha watumishi wawili wa PMC, manabii wakubwa mnaowafahamu, basi ina maana Mungu ana haja naye. Kila alichofanya na kuzimu akakifanya mara 100 katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa.